Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Hamisa Mobetto, na leo bwana Hamisa atajibu maswali yote ambayo tunatamani kuyafahamu, ikiwa lile swala la Hamisa kuambiwa mtoto wake wa mwisho ambaye ni Dylan, baba mzazi ni Billnass. Leo bwana Hamisa atazungumza yote ambayo tunatamani kuyafahamu.
Na hawajaniona siku nyingi.
Hatujawahi kumuona Hamisa akiwa ameposti mahusiano yake yoyote kwenye mitandao ya kijamii. Hii imekuwaje? Tunamuona sasa hivi anaposti na alimposti baby wake. Imekaaje hii?
Kwanza kabisa sikuwa ninatarajia kumpost. That's what I can say. Lakini ni mtu ambaye amekuwa mwema sana kwangu. And ni mahusiano ambayo mimi alhamdulillah nina imani nayo, naweza nikasema hivyo. And siwezi nikasema sasa hivi kwamba how we met na vitu vingine, sidhani kama ni sehemu sahihi, lakini naweza nikasema ni mtu mwema sana. Na kweli mimi sipogi comfortable kumpost mpenzi wangu social media kwa sababu zangu mwenyewe binafsi. And lakini huyu bwana huba lilinizidia, nikamposti mkono sijui kichogo, watu wakamnanili wakamtoa sasa wakamleta. Lakini wakati pia nafanya hivyo nilikuwa najua kwamba kuna uwezekano wa yeye, kwa sababu kuna watu wengi ambao mimi wamenizunguka wanamfahamu yeye ni nani, na pia kuna watu ambao upande wake pia wanafahamu. Lakini mfanyabiashara, ana kampuni zake baadhi nchini France, China na some other countries in Africa, na anafanya vizuri. Naweza nikasema ni mtu ambaye ni mfanyakazi sana, anafanya kazi kwa bidii. Yeah, and kwenda China mara nyingi obviously yeye ni moja ya sababu ambazo mimi zinanipeleka nchini huko, kwa sababu currently sasa hivi yuko kule kikazi, lakini pia mimi na mambo yangu mwenyewe pia binafsi ambayo nafanya kibiashara. Nadhani ikifika wakati sahihi watu wataweza kujua zaidi. So mimi sipendi kusema kitu kama hakijakamilika. Kwa hiyo yeah.
Soma.
Kwanza kabisa yeye sio mtu wa mitandaoni. Yaani sio mtu kabisa ambaye anapenda mitandao, naweza nikasema ni mtu ambaye kwanza ni mpole sana, nature yake ni mpole sana sana, and kwa sababu tu vitu vishafika mitandaoni na sio siri, ni mahusiano ambayo tupo, kwa hiyo anakuwa hana budi zaidi ya ku-embrace it. Hata zamani alikuwa ana comments, lakini kwa sababu watu walikuwa hawamfahamu, walikuwa hawazioni. Lakini alikuwa ana comment anafanya hivyo, lakini kwa sababu mimi ndo nilikuwa nafahamu, ilikuwa tuko katika in a very peaceful way. Kuhusu DMs na vitu vingine ni kawaida, ndugu zangu nawajua. Ndugu zangu nawajua, kwa hiyo ni kitu cha kawaida I guess. Ni mimi nimepata huwaga nina access ya simu yake, naweza nikasema hivyo. So yani kusoma DMs na vitu vingine ni kitu cha kawaida.
Hivi ile party ya China ilikuwa ya nini? Na tumeona ulialika watu wengi ambao wanaishi huko. Ile party alikuandalia nani? Uliandaa mwenyewe ama ilikuwaje?
Kwanza alinifanyia yeye ile party, na kwa sababu ya anasema kwamba kila nikienda China huwa nakuwa busy na kazi tu na kazi, na yeye pia wakasema kwamba afanye party ya kunikaribisha Uchinani, yani official, cause nitakuwa naenda mara kwa mara, kwa hiyo ni bora afanye party ya kunikaribisha rasmi. Na kulikuwa kuna watu wengi tu, hata upande wake walikuwa wengi zaidi. Yes, na tuliweza kualika baadhi ya ndugu zetu ambao wa Tanzania ambao wako kule, tukajumuika, tukaburudika, tukafurahia. Yes.
Ilikuwa kama ya watu wangapi? Ilikosti shilingi ngapi?
Siwezi kufahamu kwa sababu vitu vyote alifanya yeye. Yes, lakini ilifaana. Yeah.
Okay.
Huyu shemeji yetu ameplay part gani kwenye hii gari yako mpya?
Naweza nikasema kwenye range asilimia nyingi ni mimi, lakini obviously kama mwanaume wangu ana mchango wake. Yes.
Vipi kuhusu zile DM ambazo ulikuwa ukitusomea? Zilikuwa ni za Bongo na zilikuwa zinahusu nini hasa?
Wewe unataka kunigombanisha na watu. DM nyingi zilikuwa tunasema shemeji, shemeji, shemeji una baya. Shemeji naomba hela basi. Shemeji usimtese dada yetu. Shemeji ukimtenda dada yetu tutakushamba. Ndio zilikuwa zinasema hivyo kusema kweli.
Kwenye interview ambazo uliwahi kuzifanya, uliwahi kumsifia mwanaume ambaye uko naye kwenye mahusiano, ndio huyu ambaye tunamuona ama sio? Na je, tutegemee kuona ndoa kama vile ambavyo uliwahi kutuambia?
Alikuwa ndo huyu huyu. Ndo huyu huyu. Si kuna wanaume afu kuna huyu wa kwangu.
Tumuone atakuja kuishi na
Ndo yeye.
Sawa, tutegemee mtakuja kuishi sasa kwa ajili ya ndoa na utamleta huko ama wewe utamfuata yeye?
Unajua kila kitu ni mipango ya Mungu, siwezi nikatabiria chochote ambacho sikifahamu kama kitatokea, lakini ninachoweza kusema ni kwamba tu niombee tu mema kwa ajili yangu na yeye.
Inshallah.
Yes, inshallah.
Sawa, Hamisa.
Wapo wanaodai kwenye hizi mambo ambazo unafanya, kufanyiwa party, kupelekwa China, kununuliwa gari, ni show off za kuwaumiza ma ex wako. Kwenye hili una lipi la kuongea?
Mtu yote anayenifahamu mimi kwa ukaribu ananijua mimi napenda sana mapenzi. I'm a loving person. I'm hopelessly romantic. That's what I can say. Kwa watu wanaonizunguka mimi hawaoni kama kuna tofauti, kwa sababu mtu yote ambaye amewahi kudeal na mimi ananifahamu mimi vyema. And sidhani pia kama nina sababu ya sijui tambia anybody, cause maisha unajua yanaendeleaga, and I can say I've moved on in yani muda mrefu sana sana sana. Yes.
Okay,
Okay, wakati umeposti gari yako mpya, I mean ile Range ambayo umeinunua, Mange aliingilia kati. Kuna maneno mengi yalizungumzwa, lakini Mange akaingilia kati, akawa anakutetea na mpaka kufikia hatua akaonyesha sehemu ambazo unazimiliki. Kwenye hili, did you pay her kwa ajili ya yeye kuonyesha vile vitu ambavyo unavyo ama imekaaje?
I wouldn't want to talk or nisingependa kuongelea sana kwenye hivyo vitu, lakini mimi kama nyie tu, mimi nilikuwa nimelala actually that day. Kwa hiyo wakati nimeamka naingia social media nakuta vitu tayari vipo actually vimeshaishia. Kwa kama nyie mlivyoviona na mimi ndo nilivyoviona hivyo hivyo. Yeah.
Zile anazosema unamiliki hivyo viwanja sijui nini ni kweli
Alhamdulillah, si haba. Si haba, yes. Yeah.
kwamba Hamisa ana zaidi ya viwanja viwili, vitatu, vingapi?
Alhamdulillah, video, yani kusema kweli sijakaa kinyonge, naweza nikasema hivyo. Nafanya kazi, so itakuwa hai make sense kama nitakuwa sina. Lakini alhamdulillah, nilipokuwepo leo sio pale ambapo nilikuwa jana. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuna kiwanja chochote ambacho kwa sasa hivi tayari umeshaanza ujenzi?
Yani kwanza itakuwa pia weird kama mtu akihisi hata sina hata kama nyumba ambayo nimepangisha, itakuwa hai make sense. Lakini mimi sipendi sana kuongelea kuhusu vitu vyangu kwa sababu naamini kwamba mwenye nacho hajigambi na mwenye nacho hana haja ya kukitangaza kwa sababu mwenye macho anaona. Kwa hiyo mi naamini kwamba kama mlivyoweza kupata nafasi kuviona hivi vingine katika wakati mwafaka, hivyo vingine pia vitaonekana tu. Yes.
Na hili swali hapa, kuna baadhi ya watu wanajiuliza kuwa Hamisa kweli ameshaacha mziki mazima?
For me, I've said this before and I'll say it again today. For me, music is a hobby. It's not a career. It's a hobby. Kwa siku nikiamka pia, nikiamua kuingia studio, ni mimi, inategemea tu na ratiba za kazi na ile yani shauku yangu kwa siku hiyo. Yes.
Okay, Hamisa, samahani.
Tunakumbuka jana ilikuwa ni birthday ya mtoto wako ambaye ni Dylan. Hatukuona baba mzazi wa mtoto kuposti kitu chochote, lakini pia kumekuwa na maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akizungumza la kwake. Leo tunataka uliweke hili wazi, baba halali wa mtoto ni yupi?
Kwanza kabisa nisingependa kumwongelea mtoto wangu kwa sababu ni mtoto wangu wa miaka 6 sasa hivi anakuwa, kuna vitu ataviona. So I don't think for a child that is good for his mental health or anything. And sidhani pia kama nina kitu kingine chochote cha kujielezea. Nadhani muda wa kujielezea ulikuwa ushapita.
Linakuumiza hili?
Hapana, I'm very good. I'm very good. I'm very okay. Mimi ni mtu ambaye I'm just okay. Mimi ni mtu ambaye huwaga naenda kutokana na mipango ya Mwenyezi Mungu. So kitu chochote ambacho mtu atakifanya kwa wakati huo ama kitatokea hakiwezi kuniathiri mimi kwa neno lolote lile, kwa sababu maisha tunayoishi yamepangwa. Ninaamini hivyo. Yes.
Au tusubiri ulewe.
Oh.
Hongera sana, umekuza. Lakini pia kuna posti ambayo umemposti kijana wako jana, ilikuwa inasema kuwa unakuza mwanaume bora. Kwenye hili unamaanisha baba wa huyu mtoto sio bora kama alivyokuwa baba mzazi?
Sidhani kama nilitaja mtu wakati naongea, wala sidhani kama niligusia wala kuni insinuate anything.
Mimi nilichopost niliongelea mwanangu kwa sababu mimi na imani huyo ndio my priority, yani my kids comes first. So mimi niliongea, niliandika na nukuu ni kwamba ninalea mwanaume wa baadaye ambaye mtoto wako wa kike atakuwa salama naye. I didn't mean kwamba watu wengine si salama. I said what I'm doing as a parent, as a mother, kwamba I'm raising my son and I'm hoping kwamba insha Allah kutokana na malezi yangu basi atakuja kuwa kijana bora sana huko mbeleni.
Okay.
Yes. Hakuna chochote kinachoniingia kwa sababu naamini kinachoeleweka hakihitaji maelezo chochote kile, na nadhani mimi nilishaongea wakati ushapita, na nina imani pia Nenga pia naye alishaongea katika wakati wake, so hakuna kingine ambacho kimebaki kuongea. Yes.
Au hisi labda kwenye